So what is the problem of Simba that the only the 11 player play from season to season? Is it done in football?
So maybe let we hear from you. What the problem?
That is not football.
What the problem?
They should ask themselves, I'm just throwing a highlight. They should ask themselves the problem.
I believe you have in a good position to answer us because you live there and you know the real situation.
Why? The problem is they should, so when Zoran, let me take an instance from so when Zoran was Zoran was in the team, he neutralized the team such that the way you play in training, when he sees you in training, you play match.
Zoran Maki. Of course.
But I see immediately he left Simba now, I see Simba like people who they bring list for them. Take these people to the field and go and play. Keep these people outside. Not even what they produce in training is reflecting to what they produce in match. This is a pinpoint. If you have a player, I will advise them next time if they are signing a player. I know even some player they sign, they give them time to play. I like likes of Sawadogo. I think they started him like almost 3-4 matches.
Peter Banda too.
Yeah, the same. But I came to Simba. I never started one match for Simba. No league match I started for Simba. No Champions League match I started for Simba. All the match I came in were 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes. The only match I started with Simba with a match, friendly match with against Gibraltar, a team from Gibraltar. That was the only match I started with Simba.
Nelson Okwa, do you think that if they were given your time, you were having something to show, to prove?
It's already late because even me, I won't stay again. So I'm already going. So there's no time for me to stay. And
Tunaye Wilson Oruma, mzee wa Jambia, akimchana makavu Nelson Okwa ambaye ameweka wazi kuwa klabu ya Simba ilikuwa ikimnyanyasa na huwa kocha anapangiwa kikosi bali sio mwenyewe kupanga kikosi chake, anakuta anapewa majina na viongozi wa klabu ya Simba. Wilson Oruma amesema suppose anachokisema Nelson Okwa ni kweli kwa viongozi wa Simba wanampangia kocha kikosi, lakini mtu atakuja na swali la kumuuliza vipi na Ihefu, tatizo ni hilo hilo, kwa sababu hakuwa anacheza mara kwa mara. Asilimia 80 ya matatizo yako chanzo ni wewe mwenyewe, then asilimia 20 ni watu wengine. Kwenye evaluation ya kwa nini Nelson Okwa amefeli Simba Sport ni yeye mwenyewe, then asilimia 20 ni ya watu, kwa sababu hata kule alikoenda Ihefu kwa mkopo, je, viongozi wa Simba walikuwa wanapiga simu yeye apangwe kwenye kikosi ama asipangwe kwenye kikosi? Kwa hiyo kauli ambayo ameitoa Nelson Okwa, mzee wa Jambia Wilson Oruma anaipinga vikali kwa kusema chanzo cha matatizo ni cha kwako mwenyewe, na kama Nelson Okwa alikosa nafasi kwenye kikosi cha Simba, vile vile alikuwa hawezi kupata nafasi kwenye kikosi cha Ihefu, kwa maana asilimia 80 ametengeneza mazingira magumu. Lakini kwa sasa taarifa mbaya ni kwamba Nelson Okwa anadai kuvunjiwa mkataba ili aweze kuondoka kwao, na mpaka sasa hivi hajapewa pesa kukata tiketi ili aweze kurejea nchini kwao.